Jijini Nairobi hali ilikuwa shwari, hewa ikiwa tofauti na biashara japo kwa wasiwasi zikiendelea. Hata hivyo, katika baadhi ya majengo, vijana walio na nguo za kuakisi na rungu mikononi walishika doria. Joseph Mbogo anatueleza yeye ni mmoja wa kundi hili, jukumu lao likiwa ni kulinda majengo ya biashara dhidi ya wahuni ambao wamekuwa wakijificha katika maandamano ya Gen Z.
Sisi tuko hapa leo na tajiri wametuita, wametuambia tuchunge kazi zao na tuweke amani. Hata kama watu wanaandamana, waandamaneni peaceful way, lakini si kuguza mali ya watu.
Japo anaunga mkono maandamano, ni baadhi ya wanaonufaika na hali ilivyo kwa sasa, ajira yake ya muda ikimpa angalau shilingi 1,000 kwa siku.
Sisi hatutaki kushughulika na wale waandamana au tuwapigane au tupigane nao. Pia sisi tunawaunga mkono, but waungane kwa amani, sisi wote tupate kazi na haki yetu ionekane.
Gaki ni mmoja wa viongozi katika muungano wa wafanyabiashara jijini Nairobi. Anaeleza japo kulitangazwa hakutakuwepo na maandamano, walichukua tahadhari ya kujitafutia walinzi binafsi kuepuka hasara.
Front shop, kama uko na duka moja unalipa 1000. Like me, I have three of them, nimelipa 3000. Tuko na vijana over 50. Tumewabuyia rungu na reflectors. Tumeweza kumotivate pia our soldiers wetu wenye mnaona hapa, na pia sisi wenyewe ndio tuweze kufungua kazi. Kuna wale watu among us wenye wako na manduka, tumemotivate ndio pia wakuwe kwa ground waweze kusaidia vijana, juu unajua pia hatujui tensions za hawa vijana, juu ni vijana wa area tu, hatuwezi waachilia kazi peke yao, lazima kukue pia na watu wa ndani wenye watakuwa wanajua ni nini wanasema.
Wafanyabiashara jijini Nairobi wamedai wahuni hao huwa wamefadhiliwa na wanasiasa ndani ya kaunti. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja hata hivyo amekanusha kuhusika.
I would hate it that something like that would have been planned from City Hall, from wherever it is. Normally when you're in such a situation, the first casualty is the truth. And when the first casualty is the truth, opportunistic politicians even try to bring themselves into such a move to taint their opponents. And so if somebody would try to claim that I, the governor, was meeting people to plan violence in City Hall, while one, I was in Diani, number one, with my cabinet from Sunday. I've just come back this morning. And number two, I have always believed in Siasa Safi. I've always believed in that freedom of expression.
Huku Rais Ruto akitarajiwa kufanya mkutano kupitia mtandao wa X na vijana wa Gen Z hapo kesho, wafanyabiashara wanatumaini suluhu itapatikana na biashara itaendelea pasi na hofu ya maandamano. David Kagina, K24, Nairobi.